Kiufupi nielezee kuhusu SENSA kwamba SENSA ni zoezi zima la kukusanya taarifa, kuzichakata, kuzichambua na kutoa ripoti maalum kwa ajili ya kukusanya takwimu za kidemografia, kiuchumi, za mazingira, lakini takwimu zote za watu pamoja na makazi yao. Zoezi hili ni muhimu sana kwa serikali yetu, kwani litaisaidia serikali kupata takwimu rasmi ambazo zitaisaidia kupanga mipango yake ya maendeleo. Na ndio maana kwenye maswali ya SENSA kuna dodoso kuu la SENSA ambalo lina maswali 93. Ndani ya dodoso hilo tunauliza maswali yote kuanzia kidemografia, umri, wanakoishi watu, lakini shughuli zao kuu za kiuchumi, hali zao za mazingira, upatikanaji wa maji na vitu vyote vinavyowazunguka wananchi. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni jinsi gani hili zoezi ni muhimu sana kwa serikali yetu, na ndio maana linafanyika kila baada ya miaka 10. SENSA hii tunayotarajia kuifanya mwezi wa 8 ni SENSA ya 6 tangu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo SENSA nyingine 5 zilifanyika mwaka 1967, kuna iliyofanyika mwaka 1978, ile ilikuwa ni SENSA ya pili. Kuna SENSA ya tatu ilifanyika mwaka 1988, ya nne imefanyika mwaka 2002, ya tano ilikuwa 2012, na hii sasa tunaenda kuifanya mwezi wa 8 ni SENSA ya 6 ambayo itafanyika mwezi wa 8 tarehe 23, 2022.